Kifaa ambacho kinatumika na kila mtu pale nyumbani katika kufanya usafi. Na nikizungumzia usafi, nazungumzia usafi wa nguo, wa vyombo pale tu nyumbani. Lakini wewe mtazamaji, ushaikaa ama kuketi na kujiuliza hizi sabuni ama bar soap zinatengenezwa kwa njia gani? Na ndio maana leo Biashara Viwandani nimetembelea eneo la Mihango pale sehemu za Utawala. Kuna jamaa ambaye anaitwa Chibe Chacha wa umri wa miaka 27 alijitosa katika biashara ya kutengeneza sabuni ambazo pengine umepatana nazo katika maduka ya jumla ama supermarkets. Ungana nami katika Biashara Viwandani tuzungumze naye Chibe Chacha. Hi Chibe.
Yes, hello, hi.
How are you?
Welcome.
Uko mzima?
Kwa mzima? Yes, hii ndio base yetu.
Ah, okay.
Hii ndio workshop. Yes, hapa ndo tunafanyia kazi.
Awesome.
So acha nikukaribishe ndani uone 1 2 1 2. Then from there tutajua ni aje.
Na ni space kubwa.
Ni space kubwa, unajua tukianza biashara lazima ukuwe na place ya dry, storage, vitu kama yeah.
Yeah. Aha. Na biashara yenyewe ulianza mwaka gani?
Niseme tu ni hali ya maisha, kukosana na mabosi, kuanzisha vitu zingine zikakataa.
Mm. Mhm. Mhm.
Nilianza nikikutengeneza kwa nyumba, nikitengeneza na ndoo na koroga mkebe, box moja nauza nini.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nilipata marafiki watatu, nikawapea idea, wakaniambia tunaweza jaribu tukusupport, alafu tutaturudishia our investment.
Aha. Ah. Yeah. Aha.
So you just call them, nikawapea machine nini, nikawapea idea, then we started.
Mhm. Aha.
Yes.
Unajua ukisema kijana kama wewe umejaribu vitu vingi na umri wako ni wa miaka 27, jamani, ni vitu gani ambavyo ulijaribu?
Tumeanza hoteli, tulikuwa tunafanya hoteli temu ya corona tulikuwa tuna hoteli hapa KU, KM, Kenyatta Market.
Yeah. Ah. Aha.
So wakati corona ilikuja watu wakakuwa wanasoma online, so wako wanakuja kudishi.
Mm. Yeah.
So tukasema hey, hii imekuwa ngumu. Tukarudi back home, tukaanza story ya tractor kulima.
Mm. Mm.
Ikakuja tena season inaisha, mkilima hii season inaisha.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa nataka kitu yenye ina move continuous.
Mm. Yeah.
Nikaanzaga kutengeneza hizi masabuni because nilikuwa na idea roughly.
Mhm. Yeah.
Nikaanza kutengeneza kwa mandoo nini, nikaona ni biashara poa.
Aha. Nilipokutana nawe kabla ya tuje officially leo, ulitaja kwamba uko na ile experience ya kutengeneza sabuni kwa sababu kuna kampuni moja ambayo ulifanyia kazi kule sehemu za Mombasa na pale ndio ulitoa ujuzi wa kutengeneza bidhaa kama hii ya sabuni. Hebu tueleze kidogo kuhusu hilo.
I think nilikuwa nafanya kwa kampuni fulani, nilikuwa kama turn boy by then, sikuwa kwa production.
Mhm. Aha. Aha.
So unapata nilikuwa into production, tukishamaliza kudeliver vitu narudi kwa kampuni, una operate machine nini.
Mm.
Boss akaniambia hebu kaa hapo kwanza tukuoneone.
Mm.
So nikakuwa nachukua skills kutoka kwa hao professionals.
Mm.
Tukafanya fanya, ikafika point sasa tukaanza tena kusumbuana, unataka kubadilisha department, salary inashuka, nini, mnachujwa job.
Mm. Yeah.
So mi nilisema hii ndo idea nita survive nayo.
Yeah.
Yeah, so hiyo saving yangu kidogo kidogo pia nikachukua, nikaanza maisha yangu.
Aha. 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 Kabla ufanye biashara yote Chibe, kuna kitu ambacho tunaita market research. Unafanya utafiti wa biashara na kujua kwamba ile bidhaa ambayo unapania kuuzia wateja kwamba itapata soko. Ulifanya ule utafiti wa biashara?
Hiyo sample nilitengeneza, I approached some wholesalers.
Yeah. Yeah.
Nikawaambia hebu niangalilie kwa market hii kitu itaenda na bei gani nini, then mnipe feedback.
Aha. Yeah.
Sasa kutoka hapo nikaona ni kitu ina move.
Aha. Aha. Aha.
Yes, nilifanya research ya market.
Hebu tuzungumzie mambo na mtaji, and that is capital, kwa sababu kule nje utapata kwamba vijana wako na ideas sana, yeah. Lakini sasa ile capital ya kuanza biashara inakuwa ni tafash. Ndio maana unasikia wakisema kwamba tunaomba serikali. Wewe mwenyewe ulijipanga vipi? Yeah.
I think kuna hii kitu wanasema wanaokuzunguka, ukuwe na marafiki wa maana.
Mm. Aha. Yeah.
Ukikuwa na marafiki wa maana, marafiki wa maana ndo kila kitu.
Oh, sure. Aha. Boys Club. Aha.
Naambia unapata mtu ana do lakini ako na venye mzae wake ako na kakitu, kuna venye anaweza okolea.
Mm, mm. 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 Yeah.
Na sababu nikianza basically manufacturers wa machines ni rafiki yangu, nimempea client kwa hiyo field.
Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Sasa nilikuwa somehow na ka commission pale yangu yenye nilikuwa nimejiwekea.
Yeah.
So nilipomwambia nataka kuanza sabuni, alisema mi siwezi kupea pesa but nitakupea machine.
Mm. Yeah. Aha.
So process ya nini? Ya kutengeneza sabuni inaanzia hapa.
Inaanzia hapa.
Yeah.
Yes.
So hii ni nini iko hapa?
So this is crude palm oil.
Crude palm oil.
Yes, we call it CPO.
CPO.
Yes.
Yeah.
So we tunaichemsha ndo ikuwe na joto ya kubleach.
Ah, okay.
Yes. Pia tunaichemusha ndo to determine moisture content yenye iko kwa mafuta ndani.
Yeah. Aha, okay.
Yeah.
So kuna kitu mtachunga ama mtaichukua hivyo mwende muimwage mahali?
Yes. No. Kuna kitu tunaongeza.
Yeah.
Tunaongeza kitu inaitwa peroxide, hydrogen peroxide.
Peroxide. Aha.
So hiyo ukiongeza inafanya kuna reaction itafanyika.
Yeah.
So hii tunaifanyia bleaching.
Aha.
Ita change hii color from yellow.
Aha.
The more unaweka, si unaona? The whitish ina change color.
Yeah. Inatoa hii rangi ya yellowish orange inakuwa cream.
Ya yellow, yes.
So ndio inapata ile rangi ya sabuni.
Ya sabuni, yes.
Okay. So inafaa kuchemka for how long?
Inafaa kuchemuka mpaka itulie, usione hii povu.
Hizi mabubbles.
Yes.
Yeah.
Ikishatulia then you add peroxide.
Okay.
Itakuwa una test na kuna karatasi tuna test nao ya white.
Yeah.
So hiyo karatasi inabaki clear.
Aha.
So ikishakuwa clear, the oil is ready for use.
Yeah. Okay.
Yes.
So mnaibebaje kutoka hapa kuipeleka sasa mahali sabuni?
Normal tu na buckets.
Oh, buckets, yeah.
Yes.
So vijana wa kazi wanachota.
Wanachota, wanasieve, wanapeleka ndani.
Yeah.
Yes.
Hey, lakini ni moto. It's very hot, eh?
Yeah, it's very hot. Ni moto, ni moto kabisa.
Yeah.
So unaweza ona ina rise.
Yeah, I can see it's rising.
Yeah, hiyo sasa inaanza, hiyo ni bleaching sasa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Now tell me, kitu kama hiki umenunua hiki kifaa, umenunua jua kali?
Yes, hii ni jua kali.
Yeah.
Yes, hii ni jua kali. Yeah.
It's a lot of chemistry, ni chemistry nyingi ambayo inaendelea hapa.
Yes, there are a lot of chemistry.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. So then we go to the main factory now.
The main. Yes.
So mixer sasa ndio hii.
Yes. Now this is the mixer.
Yeah.
Ikishatoka kwa moto, tunaileta kwa mixer.
Si nipande tu hapa juu.
Yeah, ina shida.
Okay.
So hii ndio inaitwa saponification tank.
Inaitwa?
Saponification tank.
Saponification tank. So mnamwaga ndani?
Yes. Yes, tunamwaga ndani, then tunaweka lye solution.
Aha.
Lye solution ni hizo macaustic na masilicate, ndo saponification ina take place.
Yeah. Okay.
The making of soap ina take place hapa sasa.
Yeah.
Yeah.
So zinachanganyikana hizo zote.
Zinachanganyikana hapa. Yes.
For how long? Ndio sasa ile mixture ikue.
Hii ni tunafanya through physical observation.
Yeah.
Yeah, unaangalia thickness ya solution kwa macho.
Aha. So unaangalia, unapima tu kwa macho. Okay.
Yes.
So kuna zile sabuni ambazo nyingine ni nyepesi na zingine ni nzito.
Yes. Yes.
So inamaanisha kwamba hii process ina determine the thickness and the lightness of the soap, eh?
Ndo ina determine sasa the soap. Yes.
Ah.
Yes.
And then from here, from the mixer,
From here tunamwaga hapa chini sasa. Hii ni curing area.
Inatokea. Yeah.
Yes.
Okay.
So hapa ndo ina dry.
Yeah.
Yeah.
Aha. Then hapa pia inachukua time yake.
Hii inachukua around 6 hours ku dry.
Yeah. Aha.
Ndo anakatakata into small pieces.
Yeah.
Venye anakata hivi, then anapeleka kwa plodder.
Okay. Yeah. So tukiwa hapa niliona ina flateniwa.
Yes.
It's being flattened.
Yes. Ndo idry, yani isikuwe na hiyo nini density mzima, like inakaa kuwa light hapa ndani ndo idry haraka.
Mbona? Okay. Yeah.
Yes.
So inachukua 6 hours.
6 hours.
Like for now kuna joto.
Yes.
Actually kama nimesimama hapa there's a lot of heat, eh?
Yes.
Kukauka kwa hii sabuni ina determine na ile weather ya hiyo siku.
Ina determine na, yeah, na weather by the way.
Okay.
Kukiwa na kabaridi kidogo inakauka haraka ikiwa hapa, but ikiwa kwa hii nodules, ikikuwa na kajoto kidogo inakauka haraka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
So inakauka alafu inakatwakatwa. Okay. Then
Inakatakatwa, inawekwa kwa mashine.
okay.
Yes.
Sijui nipitie hapa. Naweza pitia tu hapa ama nitashikwa.
Hapo kuja huku, kuja huku.
Okay.
Yes. So after hapo kikatakata hapo inafuata ni hapa sasa. Hii ndo plodder sasa.
So inaitwa uploader.
Hii ni plodder.
Ni ploda.
Yes.
Aha, inaingizwa hapa.
Inaingizwa hapa, inafinywa, hii inatoa nodules ama pellets.
Aha. Yeah. Yeah.
So tunafanya hii process ndo sabuni ikauke ndani.
Itoe ile moisture.
Itoe moisture. Yes.
Aha. Kwani sabuni ikiwa na moisture ndani, what will happen?
Dryness, kukauka yake ita take time.
Ita take time.
Yes.
Okay. Lakini si inaingia tu kwa maji, inaenda tu kufua.
Lakini sasa ifai kwenda kama ni maji, inafaa kwenda kama sasa ni sabuni.
Kama ni sabuni. Okay.
Yes.
Now, mashini kama hii ni vitu ambavyo tunavipata humu nchini ama?
Ziko tu hapa jua kali.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kuna wajamaa hapa wanatengeneza, wanaitwa Sinago Engineering.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Na kidole chake hakiwezi enda. Asha experience, eh?
Ashazoea, hii ni experience.
Iko na kata ndani. It's cutting, of course, eh?
Yes, it is, kuna kata iko somewhere hapa, inazikatakata hapa.
Yeah. Yeah.
Then inakuja hapa ikiwa ndogo inatoka kwa gauge.
Yeah.
Kuna gauge iko hapa.
Okay. Yeah.
Yes.
So hii mashine
Stima.
inatumia stima.
Yes.
Na sasa hiyo inanileta to my question, eh? Because tukiangalia we have finance bill 2024 itapandisha bei ya bidhaa fulani, wafanyabiashara wanalia kwa sababu ya electricity bill zinaenda juu.
Yes. Yes.
Sijui kwa biashara yako iko aje?
Sijajua vile itakuwa juu pia mimi si ikipanda sasa tutadili nayo venye itakuja.
Yeah. Yeah.
Unaona biashara lazima tu itaendelea.
Yeah.
Yes.
But you are able kukimu bill ya stima.
Yeah. Tutalipa tu. Unajua sasa hakuna ujanja.
Hakuna ujanja.
Lazima ulipe.
Ni ukweli. Now, for this kind of a business, Chibe, kuna leseni ambazo unahitaji kutoka kwa serikali?
Yes, you need unataka KEBS, obvious.
Yeah.
Unataka kanjo, unataka neema, unataka hizo hii mambo ya polythene pia unahitaji penye unatupa packaging papers, like you need to have them.
Yeah. Uh-huh. Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
So uko na hizo leseni zote?
Niko nazo, zingine ni soft copy, zingine bado hazijatoka.
Yeah. Aha. Oh, okay.
Ziko, yeah. Yes.
Sawa sawa. So tukitoka hapa sasa, na naona kazi yake ni nyingi kwa sababu sabuni bado zinakatwa.
Yes.
So atatoka hapa huyu akimaliza kazi yake.
Atatoka hapo ula akishamaliza.
Zile zikiisha.
Zile zikiisha wanamaliza.
Aha. Aha.
Wana change gauge, wanatoa sabuni.
Okay. Alright.
Yeah.
Now, hebu nizungumzie kidogo kuhusu chemicals, eh? Kwa sababu ukienda katika factory nyingi utapata kwamba kemikali zinatumika kwa wingi na kwa wakati mwingi we are talking about a health hazard, afya ya binadamu, lazima watu wavalie gloves kama hizi zake, masks, lazima wavalie protective clothing, but sijaona wafanyikazi wako wakiwa hivyo.
Yes. Gloves. Yes.
Why is that so?
Hatufanyi sahi, tunavaa mask wakati tunaziprepare nje ndo zina produce gas.
Yeah. Yeah.
So ikishafika kama hapa, hii already ni sabuni.
Yeah. Yeah.
So haina haja uvae mask, is already a soap.
Hakuna haja. Yeah.
Lakini ukiwa huko nje kwa mfano kwa moto whatever, unatumia sababu inatoa hizo magases.
Yeah. Uh-huh.
Ndio maana ukiwa hapa ndani already ni soap.
Yeah. Uko tu sawa. Kwa hivyo nisiogope.
Uko sawa.
Sawa sawa. So from here imetoa hizi noodles ili kuweza kupunguza the moisture.
Moisture
So from here inaenda inaanikwa hapa, naona imeanikwa hapa inakauka.
inani, yes.
Aha.
Then after drying ndo kuna geji tunaweka, ndo hii hapa.
Yeah. Aha.
Hii gauge inawekwa, alafu sasa ndio inatoa size ya soap.
Aha. Yeah. Aha. So ikikaukia hapa inatolewa sasa hapa inaregeshwa hapa.
Hapa.
Ha, jamani.
Inarejeshwa hapa hapa.
Aha.
Yes.
Inaregeshwa hapa. Alafu sasa mnaweka hiki kifaa.
Tunaweka hii hapa sasa na meza.
Na ni moto. It's hot, eh?
Ni hot hapa.
Wow.
Hii ni heater iko hapa.
This is a heater, yeah.
Yeah.
Wow. So inawekwa hapa.
Yes. Inawekwa hapa.
Inatoa shape ya sabuni.
Yes.
This is the shape of the soap, eh? This is the size, eh?
Yes. Yes.
So kuna zile ndogo na kuna zile kubwa.
Kuna ndogo ya 600, kuna ya 1 kg na kuna ya 800.
Yeah. Aha.
Yes.
So ukubwa na udogo wa sabuni unalingana na hiki kifaa.
Na hiki kifaa ya.
Kinaitwaje?
Hii ni gauge.
It's just a gauge, eh?
It's a gauge, yeah. So tunaiita soap gauge.
Wengi hatujui yaitwa gauge. Soap gauge, eh?
Yes.
Ah, awesome. So now, zikikaukia hapa hizi sabuni zinachukua muda gani?
Yes.
Hapa tulisema ni 6 hours.
6 hours ikishatolewa sasa hii we can wait for tomorrow.
Yeah.
Ikikatwa sabuni leo, kesho itakuwa imekauka.
Yeah.
Kama zile ziko huko ni za jana, ilikatwa usiku, zishakauka.
Aha. Yeah. Aha.
Yeah.
So hizi zitala 10 hours.
Approximately 10 hours huwa ishakauka. Yeah.
So hizi zitalala.
Zikishatoa sabuni sasa sabuni ndio inalala ikauke sasa vizuri.
Oh, okay.
Yeah.
Hizi spaghetti ndizo nauliza zitakaa hapa for how long ndio zirudi hapa?
No, immediately wamemaliza.
Ah, okay.
Wakimaliza tu huko wanafunga tu, wanakata sabuni.
Yeah. Okay.
Yes.
So process inaisha.
Inaisha.
So zikikauka pale zitoke hapa, zingie hapa, zitolewe sabuni, then from there it's packaging. Sasa karatasi.
It is now packaging.
Yeah.
Yes.
Okay. Na sabuni yako iko na branding.
Yes, iko na brand.
Inaitwa white, inaitwa Star Wash.
Star Wash. Yes.
So branding unafanyiwa na mtu.
Ndo hii hapa, hii na brand. Hii ndo brand.
Jamani, mbona usemi?
So tunasongesha hapa, tunafungua tukiweka hii gauge.
Yeah, mnasongesha.
Sasa ikipita kwa hii, next inapita hapa.
Aha.
Inachorwa jina.
Ah. Yeah.
Alafu wanakata kwa hii meza. Hii meza inakuwa next. Sasa wanakata.
Aha. Okay.
Yes.
So ikipitia unaweka hii ikipita, alafu
Ina stamp.
ina stamp, yeah. Na karatasi ndio hii bado.
Ndo karatasi ni hii jina tu.
Ndio iko na brand ya.
Yeah.
Rangi inatoka wapi?
Rangi ya
Rangi ya si ya sabuni, ya the branding ya whatever sabuni yako iko na rangi.
sabuni. Sabuni yangu karatasi.
Karatasi ya iko na rangi ya.
Karatasi kuna manufacturer wanatengeneza packaging.
Ah, okay.
Yeah, sasa una select colors unataka, white, golden, yellow.
Yeah. Okay.
So wewe unawapea karatasi, then wao wanakutengenezea kulingana na yes.
Yeah. Yeah. That's what I was asking. Okay. Sawa. Na pale nimeona mna ratili ya kupima uzani.
Yes. So mostly tunadili na ratios.
Aha.
Unaona kama hii tanki yetu ni ya 600, eh?
Yeah.
We need, for example, 600 liters.
600 what? Yeah.
So those are 600 kgs of output.
Uh-huh. Yes.
So mostly tunaenda na ratios.
Yeah.
Oils inataka ratio fulani, unapitia kwa kilo unapima certain kgs, like solution the same.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Yeah.
Na hii ulipata ujuzi wakati ulikuwa umeajiriwa pale, because that's a lot of mathematics.
Yes. Yes.
Na kemikali pia lazima ubalance, rangi pia lazima ubalance.
Balance vitu kama hizo, yeah.
Aha. So wafanyikazi wako umewafundisha ama wamelearn on their job
Wamelearn, so they can do it without me.
without you being there?
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Now, kuna rejects zile ambazo hazitumiki zote.
No. Hatunaga reject. Sabuni ikivunjika, for example, inarudishwa tu kwa mashini, inatolewa, inakaushwa na zingine, inatoa sabuni.
Yeah. Inatolewa hizi, inakaushwa tena, inarudi tena. Aha.
Yes.
Perfect. Good. So Chibe, hii sasa ndio bidhaa ya mwisho sasa.
Yes. This is now the finished product.
Yeah. Ah, iko tayari kuingia sokoni?
Iko very ready.
Yeah. Hii ni 1 kg, right?
Yes. Yes, hii ni 1 kg.
Yeah.
Yeah.
Mnatengeneza 1 kg, kuna 800 grams.
Yes, kuna 800, kuna 600, but sahii tumemeja kwa 1 kg because of our packaging.
Yeah. Yeah. Okay. No, now let me ask you, kwa sababu nimeona operation zako zote ziko manual.
Yes.
Ndoto yako at any particular point, unapania kununua mashini kubwa?
Yes, kuna wase tume contact.
Yeah.
We need an automatic packaging, we need an automatic soap cutting, tunataka kufanya vitu automatic.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na sasa hiyo sasa inaitisha pesa za maana.
Nataka pesa mzuri.
But you're making money. Yeah.
Yes, obvious.
Sawa sawa. So tukizungumza kuhusu vijana ambao wanasema kwamba kazi hazipo, tutafute kazi za ofisi ambazo kidogo ni chache. What do you have to tell young people in terms of kupata skills? Yeah.
I think sahii imefika ile point kila youth ajiexpress na kitu anaweza fanya.
Yeah.
Obvious kuna watu watasupport.
Yeah.
Yes. Kama unaweza shona, kuna watu wanapenda outfits nini, watasupport.
Yeah. Yeah.
But employment kunoma.
Yeah. Kunoma. Wewe mwenyewe ulijaribu ikashindikana, ukaamua kujiajiri.
Nimejaribu imenishinda. Kaamua sasa acha nijiajiri.
Aha.
Yes.
So tukiangalia hii stock yote iko on order?
Yes, hii ni oda ya mtu.
Yeah.
Hii ni order already. Yes, ndo tunaiharass, tunaikimbiza.
Aha. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
Asante. So unaona utalala hapa ukifunga hizi? Unalala hapa?
Hapana, niko na mahali pangu pa kulala.
Eh. Okay.
Hapa ni kwa job.
Tumetembea naye Chibe Chacha na ni katika safari yake ya kutengeneza sabuni ambayo tunatumia pale nyumbani kufulia nguo, kuosha vyombo na kufanya tu usafi wa kawaida. Na ukimsikiza vizuri Chibe ni kijana mchanga wa miaka 27, anawapa changamoto vijana wenzake kwamba watoke pale nje wajaribu kitu ambacho wanaweza kukifanya na mikono yao. Ungana nami juma lijalo katika kipindi cha Biashara Viwandani, na kama ungetaka kuzungumza nasi, pengine uko na maoni, pengine ungetaka tutembelee biashara yako, tuandikie ujumbe pale kwenye email biasharaviwandani@gmail.com, biasharaviwandani@gmail.com. Tupatane wiki ijayo.